Hello and welcome to Before18. This week we are in Kibera slums to bring you the amazing story of Paradise Children's Center, a place where we bring you the story of Boby and his siblings who decided to follow the footsteps of their mother and taking care of children or the less fortunate children. Come with me as we bring you that story.
Ni through grace ya God, cause na hiyo grace ya God napata ile courage, napata ile motivation ya kuamka daily ya kutackle each and every challenge na face, kwa sababu kurun organization institution kama hii ni tricky, inataka mtu ako passionate, mtu amesacrifice kabisa, mwenye anasema nataka kufanya hivi.
This home really does really good work, and there's so many challenges. Even with mom, even before Corona, it was tough, but things just kind of got tougher. So any help is appreciated. It doesn't matter if you're a rich person or you're just an average person, any help is really appreciated. And the little help you can give can go a long way here.
Always passionate about kids. First of all, you have to learn about kids before you start taking care of kids. You have to be compassionate and you have to have the motherly love.
And especially if for any foreigners, like African, European, American, Asian, if you can visit here, they're really happy to have visitors, and the kids really, really appreciate you. And it's not just they appreciate money, they really appreciate your time, because they really like having role models here, adults who can teach the kids well, who can because there's a lot of kids and a few adults. So really visitors are welcome here.
Naitwa Boby Berry and nacheza football and naishi hapa Paradise Community Centre. Paradise Community Centre is a center that hosts children from the streets. It's also a rescue center for the gender-based violence, the orphans. Yeah, we give shelter, we give education and all the basic needs. Okay, story yangu ya utoto imekuwa challenging na imekuwa na ups and downs mingi sana, cause nimekuwa raised up by a single mother who is my dad and my mom the same time. And actually mi nimekuwa nikicheza tu ball, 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 at least inanifikisha pahali niko saizi. And my mom was passionate about my goal and dream pia, so naweza sema iko na highs and lows. Kuna like an instance, kuna time tulikuwa tulale njaa hapa, mama alikuwa jobless, ilibidi nimeenda nimetafuta kazi showground kama watchman. Yeah, at least the little nilikuwa napata na come tuna buy food hapa. Mama ananiuliza umetoa wapi? Namwambia tulia tu, usijali, Mungu ndiye ameprovide. Yeah, so nimeosha choo, at least nilete food kwa table. Na sneak behind mom kwa sababu unajua mama alikuwa ni yule msee pia kuna pride yake, kwa sababu anaona sisi ni responsibility yake, unaelewa? So sisi yeye ndo anafaa tutafutie, sisi ndo tumtafutie, unaona? Yeah, so upbringing yetu ilikuwa poa.
Alituweka kwa njia ya God. Yeah. Mtu akiuliza Boby ni nani, mimi nasemaga Boby ni king kwa sababu Boby ni msee ako so much into God, ako so much into helping, stretching the offering a shoulder to lean on kama msee ako chini, unaelewa? Yeah, Boby ni mfriendly, Boby ni hospitable, yeah, Boby ni mcaring. Yes, yeah. Actually, kuna time mama alikuwa blessed up, akakuwa women leader, alikuwa chair lady wa hii Kibera location, alikuwa kwa ODM. So hiyo time, the little alikuwa anapata aki move up and down, kwa sababu kazi ya chair lady iko na kazi mingi. Lazima ujue location yako iko aje, wasee wako aje, wako fiti ama wako, unaelewa. So ile harakati yake ku move up and down, anapata kuna watu wanalala kwa vibanda, kuna wamama wale wanafukuzwa nje, na kwa sababu unajua ni ghetto, hii ghetto iko na mambo mingi sana. So hiyo under gender based violence hiyo, anaona buda na mother akikosana, mtoi ndo anakuwa affected. So alikuwa anaona hii maisha ni ngumu. I think hapo ndo akarealize kuna kitu anafaa afanye. Umeona? So kuna siku asubuhi akaamka akatuambia, kuna ndoto nimeota mazee, niko na institution fulani nasaidia wasee. Mara ghafla tuko na hamisha ama za Paradise. Yeah, so Paradise ili come through vision kwake. Paradise ilianza 2002 June 15th ndio Paradise ilizaliwa. Yeah, so sahii tuko 20 years old. Tunaenda kuturn 20 this coming June 15th. Yeah. Okay, journey kufikia sasa imekuwa, naweza sema imekuwa poa na bado imekuwa na hard tussles, unaelewa? Kwa sababu unapata hiyo time ya mom vitu zilikuwa zina move poa. At least alikuwa anajua kumaneuver ways. Unajua sisi ni watu wetu tulikuwa tunafanya shughuli zetu. Kila mtu anachase dream yake, goal yake, vitu kaa hizo. Kwa sababu unajua yeye ndio alikuwa founder hapa, but after demise yake 2020 ni kama kustep in her shoes, but shoe yake ni big, siwezi fit in kwa ile kitu alikuwa anafanya. So this is my second year kurun the center, and naweza sema hii journey imekuwa tricky, imekuwa na challenges kibao. Juu sina donor, na depend kwa well wishers na friends, unaelewa? So journey imekuwa noma sana jo. Yeah, ni naweza sema ni through grace ya God, cause na hiyo grace ya God napata ile courage, napata ile motivation ya kuamka daily, ya kutackle each and every challenge na face. Kwa sababu kurun organization, institution kama hii ni tricky, inataka mtu ako passionate, mtu amesacrifice kabisa, mwenye anasema nataka kufanya hivi, na pia unajua inataka ile will. Huwezi amka tu useme nataka kuanza kurun children's home. Ni tricky cause lazima watoi wakuelewe na wewe uelewe watoi, unaelewa? Lazima ile ucreate ile bond kwanza, win heart ya mtoi. Juu mimi hapa wanitarget director ama nani, utasikia Uncle Bob ama tutapata tunachongoana, tutacheza ball pamoja, PS, vitu kaa hizo. Umeona? Lazima ukuwe friendly nao kwanza. Ukisha win heart zao, then inakuwa process inakuwa smooth. Okay, ina kuhandle watu wadogo especially inafaa you try to put yourself in their shoes, in their situation. Kama let's say like you're trying to fit in their shoes, unaelewa? Though huwezi fit in, so unajaribu kuelewa their habits, their characters, unaelewa? Hivyo utalearn, okay, huyu anapenda akifanyiwa hivi, huyu hapendi kitu kama hiyo, unaelewa? So hapo unajua kuna lane ile huwezi vuka, unaona? So una handle mtoi na hii lane yake, but at the end of the day unamdirect kwa the right path, kwa sababu unajua huku nje ni noma, especially kwa ghetto. Unaona, lazima ukuwe role model wake, na kuwa role model wake ni umewin heart yake, umewin Mentality yake, attitude yake, unaelewa? Yeah. Kuna wasee wananisaidia kurun hii center, ma siblings wangu. Simply because unajua sina donor sahi mwenye naweza sema nenda nitafute professional staffs wakuje wafanye shughulike shughulike. So tulikaa chini tukaamua kwa sababu it's mom's legacy, lazima to make sure ime carry on. Na so tukadedicate duties. Kuna ule mwenye anasimamia upande usafi, kuna ule mwenye anasimamia upande wa diet yao. Yeah. Some of the challenges at the moment we don't have a sustainability. Like kupigia pigia msee simu kila saa, unajua haileti show fiti. So kama tunaweza pata in a way tunaweza make our say daily sustainability inaweza kuwa poa. Then alafu the biggest challenge tuko nayo sahi ni the space is too small. Hata watu hiyo wana playground. Unaona, huwezi weka mtoi kwa keja 24/7. Kama sahii wanaenda kuwa na long holidays, inabidi nime tafuta tafuta venye at least watajibamba, wapeleka out, niwapeleke, yani wafanye hizo psycho social activities, unaelewa? Kama anaweza pata msee anaweza peleka animal orphanage, ndio asiboeke juu hawana enough playground. So kama tunaweza pata pahali tujenge, watu hiyo kuna playground yao, tuko na shamba yetu huko wanasoma hapo. Naweza shukuru sana, yeah. Yeah, my vision for this home ni ku expand wider, cause kuna wasee wengi wana struggle hapa nje na kuna watoi wame achieve their goals and dream. Nikitoka hivi nje napata msee anaendesha gari yake hapo, najua ametoka Paradise, na feel like nimeachieve my goal pia, kwa sababu mtoi ana live dream yake. Mi na plead to the world wa reach out to Paradise Community Centre, because at the moment sina regular donor mwenye ananisaidia kusaidia hawa watoto, and hawa watu pia wana need an healthy environment to grow in. So kama naweza pata piece of land nitashukuru sana, na yule pia mwenye akona uwezo wa kusaidia pale anaweza nitashukuru. Yeah, sibagui any sort of donation. Kama ni online kuna Paradise Community Centre Instagram, Facebook Paradise Community Centre. Then my phone number ni 0792 789 312. And tena nashukuru Mtoto News kwa wali come through mazee, tukifungua shule wakanibuyia stationaries, watu hiyo walifurahia sana, na God azidi kuwa bless. Endeleeni ku stretch your helping hand around the community. Kuna wasee wengi wana struggle hapa nje but hawana shoulder to lean on, so always be the shoulder to lean on. Thank you sana Mtoto News.
Jina langu naitwa Kevin Luminello, ninatoka Marekani, lakini nilitembelea hii nyumba sana tangu 2017. So mimi wakati nipo Marekani, ninakusanya michango kutoka familia, kutoka pesa yangu binafsi, naleta hapa Paradise. Lakini mimi mwenyewe nasaidia kidogo, like siwezi beba hii nyumba mwenyewe. This home really does really good work, and there's so many challenges. Even with mom, even before Corona, it was tough, but things just kind of got tougher. So like any help is appreciated. It doesn't matter if you're a rich person or you're just an average person, any help is really appreciated. And the little help you can give can go a long way here. And especially if like for any foreigners, like African, European, American, Asian, like if you can visit here, they're really happy to have visitors, and the kids really, really appreciate you. And it's not just they appreciate money, they really appreciate your time, because they really like having like role models here, adults who can like teach the kids well, who can like, because you know there's a lot of kids and a few adults, so really like visitors are welcome here. And like this family was so good to me. Even one time I had malaria, And they sent me to the hospital. They took such good care of me. So it's like we help out each other, you know? It's not just I come, I give money, I leave. I really feel like I'm part of the family here.
My name is Celine Owino. I am an administrator at Paradise Community Center, and Boby is my elder brother. So in Paradise, mostly I deal with the filing of the kids, I deal with the performance of the kids, and I also deal with the school meetings and their performance. Well, I'm always passionate about kids. First of all, you have to learn about kids before you start taking care of kids. You have to be compassionate and you have to have the motherly love. Growing up wasn't that easy because we were raised by a single mother, so you can imagine, and alongside that, taking care of these other kids. So it wasn't that easy at all. We were sent from time to time to come back home maybe because of school fees. Sometimes peer eating was so hard. So I'm grateful to that beautiful woman because she was a strong lady. There's no day we went to bed without food. And there's no day we missed school because there was no money. Whenever we were sent back home, she could go back to school and talk to the teachers. Well, we wake up by 4 a.m. in the morning. Our morning devotion is always at 4 or 5 a.m. The kids start preparing at 4:15 p.m. So by around 5, everyone has taken their bath and everyone is taking at least their breakfast. For the younger ones, they wake up at about 5:35. So we have to bath them. So by 6:30, they're already, by 7, they're in school. So by 3 p.m., the younger kids are at home. They have to eat something. By 5 p.m., the other grades are at home. They have to eat something and we wash their uniforms. And by 7 p.m. to 7:30, the other kids, we have candidates as well. So our supper is always ready by 7. Yeah. Well, first of all, starting this project costed my mom her marriage, first of all. So I saw her go through a lot of pain during that time. So, and another thing, Pia, like these kids have nowhere to go. First of all, they are total orphans. So like you can't give up on it. You have to be very strong. Like you have to support these kids. At the end of the day, if you choose to turn your back on them, watakuwa chokora hapa kwa streets, and yet we can accommodate them. I'm so glad that you guys came here today. I'll really, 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 really ask anyone out there that is going to watch this video to kindly support us in any way they can, through mentorship, through anything, like especially mentorship, because these kids are growing, they're getting on that stage, like they really need someone to talk to, because at school they don't talk about sex education, and it's very important to talk to these kids about these things, because if you don't, they might mess out out there without knowing anything.
What do you do here? Now, sioni ikipikwa.
Tulishapika lunch.
Ulishapika lunch?
Eh.
Lunch umepika saa ngapi?
12:30.
Oh, before tukuje.
Eh.
Guy, ningesema.
Hata ndio hii.
Guy.
Tulishapika.
Oh.
Hiyo ni lunch yenu ama ya watoto?
Ya watoto.
Oh, so wakikuja wanakuja wanakula.
Wanakuja kwa mikula.
Wow. Hamna wenye hawaendi shule?
Hapana.
Oh.
Watoto wetu wote wanaenda shule. But tukuna, sijui kama Boby aliwaambia, but tunafanya pia GBV.
Oh yeah, he mentioned about that.
Yeah. So tuna support pia watoto wadogo wadogo, sana sana the young mothers.
So and now like here, how do people, like how do you kids eat? Balanced diet yao, diet yao iko balanced. Boby alisema iko balanced.
Very balanced. Tuko na hapa menu.
Balanced. So what do they eat?
They eat porridge, they eat sweet potatoes, they eat omena, they eat fish, they eat greens.
Nani kama up na menu?
They take tea. Sisi wote.
Nyinyi wote.
Wakule chapati, eh. Unajua tuwezi taka kuweka watoto ni kama wanaishi kwa children's home. This is a family. Eh.
Wow. Now how do they feel?
How do they feel?
Kuna instance yenye maybe kuna mtu mwenye amefeel like anataka kutoka aende, atoke, atoroke hapa aende.
Hata tuje kuwa na hiyo scenario.
Eh.
Eh.
Wow. Alafu now hebu tuambie hapa hivi, leo inafaa ukule nini?
Leo ni Monday. So supper wanafaa wakule ugali omena na vegetables.
Wow. So ugali omena na vegetables, alafu that is rice. So the nini is for breakfast, lunch, supper.
Yeah. Na hapo katikati snacks. In between breakfast kuna snack, and then in between lunch na supper kuna snack.
Hey, haki hata mimi nitakuja hapa nikae. Walai. Hata yeah, I think this is very special treatment, eh? You know, having a snack, for me, like some of us knew a snack. Wewe ulijua snack ukiwa class?
Class 5.
Like mtu anafaa kule snack at this time.
Sikujua at that time, but nilijua tu mtu anafaa kusnack.
Si snack ni chakula. Sasa sisi tulikuwa tunajua snack ni chakula. Like ukikula snack ndio hiyo lunch imeisha.
Oh.
But yeah, this is amazing. So hapa hivi, so now like how hapa hivi mnapikanga, nimeona picha like how you guys used to cook na kuni.
Hiyo jiko nini, mawe tatu.
Alafu mka transform into this.
Rocket stove.
Wow.
Tunatumia kuni. Saa zingine pia tuko na challenge ya kuni juu ni pesa mingi. And then pia tunatumia gas kupika light foods, saa zingine emergencies.
Wow. That's interesting.
Yeah.
So gas, ni mna refill gas ya aje sasa? Kama kwanza kupata chakula ni shida.
So unaona mtu kaa wewe, saa vile wewe umekuja leo umetutembelea.
Vile nimekuja. Niseme tu ni like niamue.
Uguzwe na roho ya Bwana, utuamue kuturefillia.
So inakuanga hivyo.
Sisi wenyewe hatuwezi refill because ni kubwa.
So you depend on volunteers to, yeah, okay.
We depend on well-wishers And volunteers.
To support and to do all that. Wow.
Like right now we really have a challenge because it is on our utensils. Hatuna enough utensils, so tunataka melamine plates and melamine cups.
At least ndio watoto wakule vizuri. Okay.
Wakule kwa vitu zenye ni comfortable. Yeah.
Wow. So tangu mom, like since you lost your mom, what do you guys, have you guys changed? Have you guys tried to do anything differently from how she used to do?
Yes, we have. Yes, we have. We've actually tried to change the admission of the kids. But we work with Boby, we work with Boby in studying admission. We have changed on how we admit the kids. Before, unajua mama ako na roho ya utu, yeye ata admit tu mtu akuje, "Ah, niko na mtoto, admit." But right now we only admit total orphans. Mwenye ako na barua yenye inaonyesha kweli huyu ni orphan. Yeah, and we've also tried to provide some other things that were not there before. Yeah.
So and maybe
Kama umesema before kulikuwa na hiyo jiko tatu.
Yeah. So Boby alifanya campaign, sasa tuko na hii rocket stove.
Wow.
Yeah.
And maybe is there anything that mommy wished to have but she couldn't have that time that you've been able to bring into life now?
She really wanted to have a land where she can build a home for the kids plus pia tuseme shule, but we are really trying to push on how we can really get donors to help us buy a piece of land. Juu hapa hatuwezi tegemea, juu kuna barabara inaenda kupita hapo nje and it's going to be very risky for the kids.
Oh, kuna barabara inajengwa hapa nyuma.
Yeah, itatengenezwa tu hapa nje ya gate.
So what's the bigger plan like that you guys have? Like do you guys have maybe plans to maybe do fundraising? Maybe have you started fundraising, vitu kama hizo?
Yes, we have tried writing proposals. Yeah, but so far we've not been lucky, but we are still trying. So we were planning on how we are going to fundraise. Yeah.
Wow.
And also get other people on board. Yeah.
So is there a point where you like, oh, you know, all of you guys don't have like your own families. By the now that you guys have decided to dedicate your life here, kuna are you guys planning maybe in future you get married uende na wewe pia you get married uende, ama you'll still have to get married and come back to one family?
Actually, the legacy must live on forever.
Okay.
Yeah.
So you'll have to press continue with what mommy started.
Yes.
So what's your biggest motivation to do this?
My biggest motivation is waking up every morning, seeing these kids very happy. I feel always touched. It's like as if they're just living with their own families. Yeah. That's a plus for me. Yeah.
Right. Thank you.